Kapi sasa hivi?
Oa hapa mjini mishemishe kibao. Tumetoka Chakalamu hapo kupiga kazi, kwani vipi?
Baba anatafuta.
Ah. Unajua babako anazingua sana yani. Yaani sasa hivi atufuatilia hatuna uhuru. Tukitoka hivi na hivi yani kutufuatilia yani mpaka hatuna uhuru yani tunachoka.
Unajua babako atusimamia yani mpaka naona kero, unalijua hiyo.
Lakini tokea asubuhi anatafuta nyia, anahangaika mitaani, anaulizia kila nyumba nyia mpo.
Kwanza ulikuwa unaenda wapi?
Ah, mimi ngopo naenda hapo kwa mashule kwanza kununua sambusa.
Ajikataa.
Sawa, ila mfike nyumbani.
Wewe tunaenda.
Wewe nenda bwana. Unajua tu kama ndio snitch unajua. Yaani kafuata kila kitu kwa baba yake yani. Umbea sijui nini kwa baba yake.
Yaani bora angekuwa marehemu mama yetu tungekuwa huru kabisa one tala yani.
Unajua yani maisha yenyewe mimi sasa hivi nishachoka yani. Natamani hata niondoke mbali kabisa. Ila tutafanyaje tena? Inabidi tupambane tu kwa mara.
Hivyo hivyo mwanangu, unga mwana unajua zile chili.
Mimi nakubali mwanangu chai.
Alidi hapo.
Watoto, hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Nilikuwa naulizia kwa mzee Kifimbo, mnapajua? Samahani. Halo? Bado sijafika mama wangu. Niko njiani. Ila kuna watu nimekutana nao hapa, nimeomba nielekeze. Inabidi niende. Wewe acha tu mama wangu. Miaka 4 kwenye ndoa sina mtoto. Wewe acha tu, ndio hivyo, lakini nitashukuru sana Mungu akinisaidia. Ni kama ulivyosema ndio hivyo. Akinisaidia nitampa chochote kile atakachokitaka. Haya mama wangu, basi tuongea baadaye. Haya. Mmesema mnapajua?
Ngoja kwanza. Samahani. Tumsaidie mjomba. Afuisha kwanza. Alafu mjomba anadai kodi najua. Kwa hiyo inabidi mjomba awe mzee Kifimbo ili tupate hela, kwa sababu pale umesikia kabisa anampa chochote mzee Kifimbo. Kwa hiyo enda kampani. Mimi na imani wewe utafight.
Hilo limeisha.
Sikia. Mimi ndio nitamzungusha yeye. Utafika pale nyumbani. Kwa hiyo pale ushamfanyia kila kitu.
Baridi.
Kisiharibiki.
Kiharibiki kitu. Niamini. Ndio tunapajua.
Ni wapi?
So mbali, ni hapo tu.
Basi naomba mnielekeze.
Tutakupeleka wewe.
Oh, sawa. Basi panda twende.
Mjomba, mjomba. Mbona alaje mchana wote huu?
Mwenzako yuko?
Cha kwanza na mwenzangu kwanza. Hapa kuna dili hapa. Chongo mzima. Kitusua na tusua kweli. Kuna dada tumekutana naye hapo kati hapo. Kwa dada kuna mtu amtafuta juu mzee Kifimbo, ila mimi simjui. Ila dada kwa maelezo yake ambayo alikuwa anaongea, ana miaka 4 hajapata mimba. Na mzee Kifimbo ni mganga, ajulikana sana. Sasa mimi nikaona idili bora nimpe anko wangu.
Usitaki kujifanya na miaka mjapata mimba, sijui hajapata mimba, mmemwibia dada wa watu. Na wajua nyinyi, mmemwibia dada wa watu.
Hatujamwibia, sikia kwanza sijamaliza. Mimi nataka wewe mganga umchekeche huyo dada tupate pesa hapa. Unajua mazingira yenyewe hapa wadaiwa kodi nini?
Hapa kuna masuala ya kodi kama nishaanza kukuelewa hivi. Umesema nipe mchongo mjomba. Kwa hiyo umesema huyo dada ana shida ya kupata mtoto. Sawa, Futa mganga. Mganga wenyewe mzee Kifimbo. Na wewe mjomba unataka mimi ndo niwe mzee Kifimbo, si ndivyo?
Ndio.
Nimekugeti mjomba.
Sasa mimi nataka wewe ujifanye kama mganga. Unajua zile. Na mganga kweli. Maana nishamwacha mwenzangu huko anamzuulisha tu huyo dada. Na hizo muda ataingia hapo.
Yaani dada, mzee Kifimbo ni mtaalamu kweli kweli. Yaani anatibu kila kitu unachokitaka wewe. Uwe na nini na nini, yaani anatibu, anamaliza shida zako zote.
Hey. Hey. Nitafurahi sana.
Kwa hiyo kama una shida yoyote usijali. Yaani hapo umefika.
Nashukuru sana.
Na hii kama bahati tumekutana na sisi.
Unaonekana mtoto mzuri sana. Mm. Lakini naona hatufiki.
Sio mbali sana, ni hapo tu.
Eh.
Dereva nyosha hivyo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unamjua sana huyo mzee.
Mimi namjua sana kwa sababu ni pale pale mtaani.
Ah.
We. Unajua nyewe wajomba zangu nyewe mna akili sana. Kwa hiyo mwenzako kule amekaba, wewe umekuja kushambulia.
Ndio. Kwa hapo fanya hivyo yeye kasema kwa gharama yoyote.
Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo?
Sasa hivi anaingia, wewe kubwa kajiandae.
Basi poa, mimi ngoja nikajiandae. Chapu basi kamlete chapu hapo, nikiingia ndani nikitoka mimi mganga.
Basi poa.
Mjomba. Kuna muda namshukuru sana dada yangu, yani kufa ni. Mjomba basi mjomba sio kufa hivyo. Nini wewe?
Ila mjomba, mimi nachomoka hapa.
Ah, wewe chomoka, fanya hivyo chapu basi.
Hapo ataingia sasa hivi, hata mwenzangu akija jifanye kama umjui yani.
Sawa, nishaelewa kodi babu. Ah.
Basi poa.
Sema ni mbali, maana tuko uanze kusema nyoosha, nenda hivi naona.
Hapo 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 simamisha.
Chochoro huko.
Ndio pazoea huko. Swahilini Swahilini.
Kweli huko Uswahili. Shikamoo.
Katika kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu, kuamkiwa. Marahaba. Kijana, wewe haya mambo ya kuhusu. Haya ni mambo ya watu wazima. Ushamfikisha mteja.
Haina shida.
Haya, mang'anuka.
Asante.
Amekupa hela jinsi huyu.
Kashanipa 5,000.
Matatizo yako makubwa, ila sio makubwa sana, kwa sababu umekuja kwa mganga Kifimbo, kila kitu kwako kitakaa sawa bin sawia. Mimi ndo kiboko ya makagura, vikagura vyote hapa ndo kiboko yao. Aya, aya, wewe binti una matatizo. Tangu uolewe, tangu upo kwenye ndoa, tangu unaingia kwenye nyumba yako na mume wako, mmepinduana wewe, lakini wapi? Na una mwaka wa 4 sasa, maskini ya Mungu we.
Hata siku kutema mate tu ili upate ujauzito. Hakuna kitu kama hicho. Naongea uongo?
Ndiyo
Mimi ndo mganga Kifimbo. Natibu visivyotibika. Na hilo tatizo lako wamekufunga ndugu zako. Wanakuonea husda. Wanakuonea husda. Wanamuona mumeo kwa sababu ana minoti, anafanya kazi nzuri, anachomekea. Wamekuonea donge, wamekufunga ndugu zako. Na mimi ukitoka hapa sitaki uende kwenu ukawaletee fujo. Oh, nimeenda kwa mganga Kifimbo kaniambia hivyo. Sitaki.
mganga, nakuahidi nitafanya chochote kile kama utafanikisha hili swala.
Rafiki yako hajakosea kukuleta hapa, hajakosea. Wewe unaenda kuwa mama mjamzito, mama kijacho hivi karibuni. Unanielewa? Kinachotakiwa, natakiwa nikutafutie dawa miti shamba, kwa sababu naona wameweka kizingiti kikali sana kwenye tumbo lako. Nakiona, na hicho hapo kinaniangalia, eti kinajifanya kinanichekelea. Unanijua unijui? Mimi ndo kiboko chenu nyie. Sasa kinachotakiwa, natakiwa uweke mshungulungu hapa, uweke mnoti, uweke fedha, uweke pesa hapa, nikakutafutie dawa huko makaburini, nikachukue dawa baharini, niende Mkulanga huko kwenye mizizi mizizi ile, kuna miti fulani hivi, nikutatulie shida yako mama, sawa?
Mganga, hicho ni kiasi cha 500,000 tu. Kwangu hiyo ni hela ndogo sana. Kama utafanikisha kweli mimi nikaitwa mama, na kuahidi nitakufanyia mambo makubwa. Yaani sijui chochote utakachotaka kwenye maisha yangu nitakupatia, kwa sababu nimeteseka sana. Mawifi, mashemeji wamekuwa wakiniita mimi ni tasa, lakini sio kama mimi napenda. Kwa hiyo hiyo ni hela ndogo sana kwangu. Nakuomba sana mganga.
Ai. Mama, mimi sitaki mambo makubwa. Mimi kazi yangu kutibu tu, ndio mamlaka aliyonipa Sagodi. Mwenyezi Mungu kanipa mamlaka ya kutibu watu. Sitaki mambo makubwa mimi. Mama, usije ukajipapanua ukaleta gari. Aka ukileta nitaendesha. Unaweza ukaenda mama. Sawa? Ila sasa ukitoka hapa usigeuke nyuma wala usiongee na mtu yoyote. Sawa? Mpaka unafika nyumbani. Ha. Na ukifika nyumbani kwenu tema mate pale kwenye mlango. Tup, tup, mara tatu. Sawa? Kutoa nuksi. Sawa? Unaweza ukaenda mama. Kesho kuta urudi hapa uje kuchukua dawa zako. Sawa?
Sawa mganga.
Hapo okay.
Ongeza juhudi kwenye masomo utafanikiwa. Wewe leo. Wajomba zangu. Unajua yote hawa wajomba hawa jamani, eti kweli minotio. Yule mzee mwenye tumbo kama pipi na mlipa kodi yake. Hawa wajomba hawajasikia kwamba ni 500,000. Wakija naambia hii ni 200,000. Ongeza juhudi kwenye masomo utafanikiwa.